Banzo Sanga ni mkurugenzi wa Sekela Keki Nzuri almaarufu Keki Nzuri, nafahamika hivyo. Tunapatikana njia panda ya Chuo Kikuu Ubungo Geti Maji.
Naitwa Lilian Chambulikazi, ni mmiliki wa kampuni inaitwa Lilian One. Ni kampuni inayojihusisha na kutengeneza fresh juice kwa ajili ya familia pamoja na sherehe mbalimbali.
Ya, mi kwa majina naitwa Ndaga Keki Majesty.
Mambo vipi? Majina naitwa Paul Mkaka Ruhumbika, ni afisa masoko kutoka Hackney Production. Hackney Production ni kampuni inayojihusisha na masuala mazima ya uchukuaji picha pamoja na uchukuaji video, kuanzia documentaries, official photography, professional photography pamoja na kazi zote ambazo zinahusu picha, matangazo.
Kwa majina naitwa Agnes Fivao, ni mwanzilishi wa brand mpya ya viungo inaitwa Tanzanite Spices. Tunauza viungo mbalimbali, tunavitengeneza kwa ubora, tunaviongezea thamani, tunaviweka katika mfumo wa unga.
Naitwa Ana Maria Chaliga wa The Magic Oven.
Habari wapendwa, jina langu naitwa Irene Sweetbart. Kampuni yetu ya keki inaitwa Eben Cakes. Kama mnavyojionea hapa, tunashughulika na keki za aina mbalimbali.
Kama hapa leo nina moist chocolate cake, nina orange cake, nina caramel fruit cake na pia nimekuja na huu mfano wa keki ya send off kama unavyoona hapo unavyoonekana vizuri. Kwa hiyo tumebobea katika biashara hii ya keki, tunafahamika vizuri na wateja wetu wanapenda keki zetu na wateja wetu ndio wanaotuita keki nzuri.
Leo tulizonazo hapa tuna embe, tuna rosella, tuna chungwa na tuna embe pamoja na passion. Juisi zetu ni za asili, zimetengenezwa kwa matunda. Ni kweli kwamba zimeongezwa sukari, lakini sio sukari kwa kiwango kikubwa cha kukera, lakini ni kwa kiwango cha afya.
Nimearrange keki yangu moja ambayo ni wedding cake, pia na bridal keki fupi, na nimetengeneza keki za aina tatu tofauti. Kuna caramel fruit cake ambayo ni ya kipekee sana, hii utaipata kwa Ndaga Keki Majesty pekee. Kuna red velvet moist, hii yani hata kama mtoto amezaliwa leo unataka ale keki atakula, haikwami yani, haijawahi kukwama.
Tunatengeneza keki za aina zote, flavor tofauti tofauti. Keki zetu zina ubora wa hali ya juu, yaani ukila tu keki yetu kidogo utajua kwamba umekula keki. Na tunafanya hizi keki tunafanya kwa ajili ya birthday, tunafanya kwa ajili ya harusi, send off, kitchen parties, bridal shower, baby showers, corporate events. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya events zote na tunasifika kwa ubora kwa kweli wa keki zetu ni nzuri mno.
Tuko hapa Adorable Wedding Trade Fair. Hapa siku ya leo tumeleta new products, tumeleta keki mpya. Hii inaitwa diet cake. Ni keki amazing kwa watu ambao wako health conscious, yani wanajali afya zao za miili yao, wagonjwa wa visukari, watu wenye matatizo, watu wanaofanya diet. Hii ni keki kwa ajili yenu. Leo tumeleta lemon flavor na vanilla kama mnavyojionea hapa. Karibuni sana Eben Cakes. Hii keki sasa inapatikana, tunawakaribisha sana. Ukiachia hapo, tuna keki za birthday mbalimbali, tumeleta fruit cake hapa, tuna chocolate, tuna mchaichai. Ni keki nzuri mno mno mno. Karibuni sana, tupo Instagram, jina letu ni Eben Cakes. Ukiingia Instagram andika tu neno Eben Cakes, utaona collection yetu, utaona kazi zetu zinajitangaza zenyewe.
Ninafurahi kushiriki kwenye hii fursa ya maonyesho ya Adorable Wedding Trade Fair. Nimeshiriki, hii ni mara ya pili na nimepata matokeo mazuri. Mimi kama mimi nimepata wateja kwa ajili ya familia zao na pia nimepata wateja kwenye harusi. Kwa hiyo ninawaalika wajasiriamali wengine hasa wanaojihusisha na sherehe, karibuni sana kwenye haya maonyesho, mshiriki na karibuni watu wengine muweze kuona huduma zetu.
Kwa kweli kwangu imetia chachu katika biashara yangu, kwa sababu nikiangalia nimeweza kukutana na watu wengi ambao walikuwa pia hawanifahamu, wamepata chance ya kunifahamu kupitia event hii. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wafanyabiashara wowote tofauti tofauti wanaofanya shughuli tofauti tofauti za mambo ya keki, mambo ya Yote kuhusu masuala ya sherehe sherehe, ningemshauri kwamba mtu asikose hii opportunity. Ni opportunity kubwa sana kwa mfanyabiashara ambaye anaanza na hata ambaye anaendelea, ataweza kuweza kujiintroduce vizuri, watu wakaweza kumfahamu ambao wamfahamu. Kwa hiyo ni opportunity ambayo kwa kweli ningemshauri kila mtu aweze kuipata.
Ni fursa ya kipekee sana ambayo tumepata kushiriki, na tunawashauri organization nyingine na makampuni mengine, pindi fursa kama hizi zinavyojitokeza ni vizuri sana kushiriki, maanake it's among the best ways to network and communicate na kushirikiana katika the whole industry entertainment. Karibu sana Hackney Production.
Lakini hii biashara licha tu ya kuwa biashara, ni namna mojawapo ya kutengeneza kipato na ajira kwa wengine. Mimi nafurahi kwa sababu katika fursa kama hii najipatia kipato mimi binafsi, lakini nawezesha pia wanawake wenzangu na vijana. Na kwa kweli ningependa kuwashauri vijana wenzangu, kina mama wenzangu, kina baba, fursa kama hizi, matukio kama haya ni sehemu ambazo hukutani tu na wateja, lakini pia ni nafasi ya kuweza kuitambulisha bidhaa yako katika soko. Mimi niko hapa, hii ni brand mpya, nimetengeneza basket mbalimbali kwa ajili ya mabiharusi, kwa ajili ya caterers, kwa ajili ya watu binafsi. Mtu anaweza kupata kwa punguzo la bei. Lengo kubwa, nataka uone ubora wa bidhaa tunayotengeneza. Nataka uone thamani tulionayo sisi wa Tanzania, sababu hizi ni products za Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda inawezekana, lakini inaanza na wewe, inaanza na mimi. Nawakaribisha sana, tutumie fursa kama hizi, tujenge uchumi wetu.